Akihutubia wanahabari baada ya kuzuru shule ya Kenya School of Government KSG Mombasa, Waziri wa Utumishi wa Umma na Jinsia Aisha Jumwa amesema kuwa utumishi wa umma umeshuka sana na kuongeza kuwa kuna kitu kinahitajika kufanywa ili kubadilisha jinsi watumishi wa umma wanavyotizama kazi zao. Hii ilikuwa ziara ya kwanza kabisa rasmi ya Jumwa kama waziri Mombasa na eneo la Pwani tangu kuapishwa kwake wiki jana.
Na tutashirikiana na wajumbe wetu, tutawapatia mwelekeo na mwongozo wa ni vipi wanaweza kujenga huduma centers katika mashinani kabisa. Alafu zile platform na services ambazo serikali tumeshirikiana wizara kadhaa kuleta huduma kwa wananchi zikaweze kuwa katika mashinani kabisa. Hayo ndio malengo ya huduma.
Kwa sasa kuna vituo 41 vya huduma kote nchini. Waziri Jumwa amesema kuwa mipango inaendelea kuhakikisha kuwa nchi ina vituo vingi vya huduma hadi maeneo bunge.
Huduma Kenya program has worked wonders and I'm very much impressed. Na ndio maana nikasema ya kwamba siku 100 zinazokuja katika ofisi, mimi pamoja na hii timu yetu ya huduma tuko na programs ambazo tutaenda kurun. Na ya kwanza ni ile ambayo nilitangaza juzi kwamba tumeongeza muda wa kuhudumia wananchi wa Kenya kutoka saa 1 asubuhi hadi saa 1 usiku. Na pia hizo huduma contact centers zote zitakuwa zinafanya kazi kutoka saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku kwa mfumo wa zamu.
Waziri huyo amefichua kuwa serikali ina nia ya kuboresha tija, akisema hilo litafikiwa kwa kuwapa motisha na kuinua ari yao. Nchi inakabiliwa na uhaba wa watumishi wa umma, akisema kuwa zaidi ya watu 900,000 walikuwa wanahudumia idadi ya watu takriban milioni 49 nchini.
Uhaba wa wafanyikazi katika public service, mimi nataka niseme upo, kama nilivyosema juzi, tuko na wafanyikazi 900,000, 900,000 plus less than a million serving 50 million Kenyans. Kwa hivyo hapo tunatakana tuwe tunaiona ya kwamba kuna vile wafanyikazi wanafinyika, wafanyikazi wanafanya kazi kwa, I mean, na kazi ambazo ni nyingi kushinda vile wanavyotarajiwa.
Jumwa ameahidi kuwa atahakikisha idadi ya wafanyikazi waliozidishwa na walio na kazi kuongezwa ili kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata huduma bora za serikali.
Tunakabiliwa na wakati mgumu kiuchumi. Hilo ni swala ambalo halifichiki, lipo. Lakini sisi kama wizara tunafanya kazi yetu. Hiyo agenda ipo, the intention is there, na mimi nimesema niko na hiyo nia na nitahakikisha tumeanza hayo mazungumzo kuhakikisha ya kwamba mishahara ya wafanyikazi wa umma inakuwa reviewed na tunahakikisha ya kwamba imeongezwa.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.